Bwana.
Msa, hebu niache.
I say siwezi kukuelewa sawa. Naomba sikiliza.
We vipi? Hebu niachie. Oya. Hodi.
Karibu.
Fungua.
Nini sasa mbona unikaba?
Msa, nataka hela yangu.
Sasa hela ndo unanikaba lakini naomba uniachie sasa.
Hata hapa ni pesa yangu Msa.
Sasa hata kama ni pesa yako unanikaba sasa.
Ehe.
Niachie basi.
Umenisumbua muda mrefu sana.
Naomba uniachie sasa, naomba uniachie.
Naomba hela yangu.
Unataka kila mtu ajue unanidai na wewe naomba uniachie basi. Hebu naomba uniachie.
Msa, nataka hela yangu.
Niachie sasa.
Naomba hela yangu. Siku nyingi sana unanizungusha. Oh, njoo wiki ijayo, njoo tarehe fulani. Naomba hela yangu.
Tunakueje wewe?
Naomba hela yangu. Niondoke.
Sawa, pesa yako mimi nitakupatia.
Unanipatia lini?
Ijumaa njoo nikupatie hela yako. Sasa unaenda wapi? Sasa unaenda wapi sasa? Hebu fanya hivi na unaingiaje kwenye mji wa mtu bila nanili wewe?
Oya, Msa.
Unafanya nini sasa?
Naona unijui wewe.
Tuheshimiane nakwambia.
Subiri
Nakwambia tuheshimiane I say. Hebu fanya hivi.
Subiri nikuonyeshe.
Hivi hapo mimi toka, hebu toka nje sasa.
Naona. Oya mzee, hebu oya.
Toka nje kwanza.
Subiri nikuonyeshe.
Toka nje tuongee. Kwani mimi shida nini lakini wewe si unataka hela?
Unaona hela yangu kumbe ni ya kuchezea chezea, si ndio?
Sasa nani amesema nachezea hapo wewe?
Subiri.
Hebu fanya hivi. Tuelewane basi kwanza.
Tuelewane nini?
Hebu achana na skrini yangu. Acha basi. I say.
Naona wewe. Naenda kuuza skrini nirudishe hela yangu.
Unasemaje wewe ni mjinga? Ni naomba achana basi.
Oho.
Naomba basi tu.
Wewe vipi?
Hakuna bwana.
Msa, hebu niache.
I say siwezi kukuelewa sawa. Naomba sikiliza.
Wewe vipi? Hebu niache.
Shem, kuna nini? Na mbona unaondoka?
Ongea na mume wako.
Mume wangu. Shida ni nini? Mbona Shem anaondoka na TV?
Anadai.
Ina maana madeni yako wewe na yeye yanahusiana nini na vitu vyangu vya ndani? Hmm? Shemeji, mbona tunazalilishana hivyo lakini shemeji?
Kivipi?
Kwa hiyo unaona ulichokifanya ni kizuri?
Mume wako nilikuwa namdai shilingi 50,000. Siku nyingi ananizungusha.
Hata kama ulikuwa unamdai shilingi 50,000, yani 50,000 nakufanya unavunja utu wako na yule ni rafiki yako. Hivi mwanaume mwenzako yuko kufanyia hivyo kweli shemeji?
Hii ni pesa, sio maharage.
Na mimi najua kwamba ni pesa sio maharage, lakini ulichokifanya sio kizuri. 50,000 tu inakufanya unakuja unanizalilisha hivyo nyumbani kwangu kweli. Na yule ni rafiki yako, mwanaume mwenzako. Kuna leo yeye amekwama, fikiria kesho nani anayekwama. Shika.
Subiri, subiri hapo nimesahau.
Utajua mwenyewe, ukikuta mipeleo utakuja kufuata.
Nimekukosea mke wangu, naomba unisamehe. Daima.
Hivi msami wangu, ni sehemu gani ambayo nakupeleza? Au nikufanyie nini uweze kuridhika na mimi? Kwa nini unakuwa ni wewe? Kwa nini unifanyia hivyo? Mara ya kwanza isingekuwa mimi ni hivyo vikoba vyangu. Leo hiki kitanda mpaka saizi tungekuwa tunalala chini. Saizi umeenda huko umefanya kufanya umekopa, sijui umekopa hata hiyo hela yenyewe sijaiona kwamba umefanyia maendeleo. Kwa nini unakuwa hivyo?
Hapana mke wangu.
Kwa nini unifanyia hivyo?
Sawa, natambua yote hayo ni
Unanikosea bado najua ni mume wangu nakusamehe. Unanirudia hapa nyumbani muda umeenda. Unakuja unanuka mipombe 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 mipombe. Najua kwamba ni mume wangu, nitakufanyaje?
mke wangu.
Nimekunywa matendo la ndoa wewe. Ni kitu gani ambacho mimi nakupeleza? Maisha yenyewe chukuchuku haya, bora hata hiyo hela umeenda umekopa. Umekuja umeweka hapo hata diaba. Hamna hata diaba, hamna chochote kile humu ndani ulichokinunua wewe.
Laima mke wangu.
Unaanza kukopa kopa tu mihela. Majirani mimi wananiangaliaje, wananichukuliaje? Kwa nini kila siku wananifanyia hivyo? Kwa nini?
Sikia mke wangu, naomba tu nisamehe. Lishatokea Laima. Sasa tutafanya nini lakini? Ila nakuahidi sitokuja nirudie tena. Sitokuja nirudie tena kosa kama hili nilifanya.
Peleka wapi sasa? Sababu ni mume wangu, haya nimekusamehe.
Ninashukuru.
Umeshazoea hivyo.
Hapana.
Kila kufanya kosa unajua tunaomba msamehe ataisha.
Naomba unisamehe. Nisamehe tu, hili swali limeshatokea, tutafanya nini sasa? Sasa nikwambie sawa, nisikilize. Nakuahidi. Yaani Laima nakuahidi nitakuwa mume bora kwako. Sitokuja tena nifanye kosa kama hili lilojitokeza.
Nitakusamehe, nitakupeleka wapi ndio mume wangu?
Usinikatie tamaa kiasi hicho sasa. Mungu wewe, naomba unisikilize. Nataka nikwambie kuanzia leo mimi na wewe urafiki basi. Mbwa wewe, mjinga wewe. Fisi kabisa mwenye miguu mifupi ya nyuma wewe. Na huna cha kunitisha, wewe ni mjinga mjinga na utaendelea kuwa mjinga tu. Unakuja kunizalilisha mimi mbele ya mke wangu. Shilingi 50,000 unaniamshia popo. Mjinga wewe na hujielewi. Fisi mwenye miguu mifupi. Mimi ndo msa anayeongea hivyo. Sasa utanifanya nini? Wewe ni mjinga mjinga tu. Hata kama ungesema kipi na hunitishi kwa lolote. Yaani mbele ya mke wangu mimi unakuja kuniamshia popo. Ulijua mimi sina hela ya kuichukua hiyo skrini. 350,000 mimi unakuja kuniamshia popo eti unachukua skrini yangu 50,000. Sasa ndo nishakuchana kwanza, sitaki urafiki na wewe. Ujielewi wewe.